Sasa ile itakuwa kitu kwa habibi tena sauti yako. Unasema isiondoke sauti.
Naam.
Bismillah.
Simu nini, vibration ama silent?
Hiyo ina neno ikilia haitolia.
Wakumtegemea ni Allah. Msikilizaji, zikiwa zina katika dakika 18 baada ya ule mwendo wa saa 2. Pole sana kwa kuweza kuanza kidogo wakati umekwenda kenda kidogo, lakini ala kuli hali yote tisa. Kipindi ni cha Bustani la Mawaidha kinachokujia hapa hapa Sauti ya Pwani, Sauti ya Umma. Jina langu naitwa Haji Salim Kimanga, ambaye nitakuwa nawe kuanzia hii mida hadi ile mida ya saa 4, na ustadhi wangu siku ya leo niko naye Sheikh Muhammad Ali ambaye maarufu anaitwa Abu Shuraim kutoka Masjid Mandri hapa mjini Mombasa. Msikilizaji, tuweze kuzungumza mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya ujirani. Tukumbuke kwamba ujirani ni kitu kingine muhimu sana ambacho hata kimeweza kusisitizwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile pia ukaweza kusisitizwa hata katika riwaya mbalimbali kuhusiana na masuala mazima.
Allahumma salli ala.
Kuna watu, Sheikh, huwa wanakosana na majirani na inapofikia wakati mpaka ikawa hawasemezani, ni kwamba yule ni jirani yake lakini hasemezani, licha ya kwamba ameambiwa kukosana na mtu anayezidi siku 3 huwa ni kafir, lakini kuna wengine hufikia hata kiwango cha kusema kwamba huyu hata akifariki ni jeneza lake siligusi wala siendi katika mazishi yake.
Siku tatu.
Huyu iko vipi kwanza?
Hiyo ataka arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yuko mahali pabaya sana. Siku zote ukiwa umekosana na mtu kwa njia moja au nyingine, kwa sababu ya ubinadamu, kwa sababu ya hasira, lakini hutakiwa kisha baada ya hapo upunguze hasira zako. Baada ya kupunguza hasira utapata mwelekeo, na mwelekeo ni kuwa utarudi kwa yule ambaye umekosana na yeye mupatane. Lakini ikiwa hasira zako zitakuwa hazina limit, yani zikipanda ndo zimepanda, ndo pale inatokea tatizo kama hili, mtu akawa yeye akigeuka kushoto ni kushoto tu, hata akaja akaomba msamaha na nani wala na nani. Na pia tumwambia mtu kama huyu afikirie neema kubwa atakayokuipata mbele ya Mwenyezi Mungu wakati atakapokumsamehe mwenzake. Manake sana sana mambo hayo hupatikana kwa yule mtu ambaye kwamba yeye akishakukosewa hataki kutoa msamaha. Mara nyingi namna hiyo, huyu amenikosea mimi basi mpaka kufa. Lakini tuelewe ya kwamba hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba kitamfaidisha mwanadamu kama mtu kusamehe. Kwanza, moja katika faida yake ni kuwa ukisamehe na wewe umesamehewa makosa yako. Nakumbuka Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq alikosana na bwana mmoja akiitwa Mistah bin Uthatha. Mistah bin Uthatha ilikuwa ni mmoja katika familia yake yani. Sasa huyu Mistah bin Uthatha alihusika katika tukio la kumsingizia Bibi Aisha kwa amezini. Sayyiduna Abu Bakar bila shaka jambo kama hili likamkasirisha, kwa sababu Nana Aisha ni mtoto wake, ni binti yake. Kisha Mistah bin Uthatha arudi amsingizia kwa amezini, akawa ni mmoja katika wale waliomsingizia. Sasa akasema, akaapa, akasema kuanzia leo sitokusaidia tena. Na alikuwa akimsaidia, maana alikuwa huyo Mistah yani ni mtu ambaye kwamba hana nguvu katika yani za kimaisha. Akasema sitokusaidia tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, wasiape wale wenye uwezo kuwa wao hawatawasaidia tena mafukara, maskini, mpaka mwisho akasema nini Mwenyezi Mungu? Waliyafu, basi wasamehe, waliyasfahu, na waachilie mbali yale yaliyopita. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hamutaki kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bimaana ni kuwa mkisamehe na nyinyi mtasamehewa. Basi Sayyidina Abubakar aliposikia maneno kama hayo, moja kwa moja alikwenda mpaka kwa Mistah bin Uthatha, akamshika mkono akasema, kuanzia leo nimekusamehe na kuanzia leo nitaendelea kukusaidia, chakula utakuwa kila kwangu. Kwa hivyo moja katika faida ya mtu kutoa msamaha, kumsamehe jirani yake, yule ambaye amekumwagia taka, yule ambaye amekutukana, yule ambaye alikuwa akikuudhi, lakini akawa amekuomba msamaha, ni wewe umsamehe, muishi vizuri. Na pia moja katika faida ni kuwa pia roho yako itakuwa safi, utapata raha, kwa sababu lile dukuduku umeliweka katika roho yako. Kila ukimwona jirani yako wewe tayari moyo wako unasikia uchungu. Kila ukimsikia jirani yako ameingia nyumbani kwake. Kwa hivyo Ili roho yako iwe safi, roho yako iwe na raha, ni wewe utoe ule msamaha ili uishi vizuri. Kwa hivyo nasaha yetu ni kuwa yeyote ambaye amekosana na jirani, basi ni vyema atafute njia ya kuweza kupatana na kuishi vizuri.
Bila shaka msikilizaji, ikiwa ndio maneno ya Sheikh Muhammad Ali, na kuwa mnaweza kupumzika kwa sasa, tuweze kupata matangazo ya kibiashara na
Tuwe ni kitu kimoya. Ndugu tusameheane, chuki tusiekeane, tusitete tupendane, ndio mwendo wa nabia, wala na tusitengane, kwa wema tushikamane, na nyoyo tusafiane, tuwe ni kitu kimoya. Qur'ani yatwambia ni wamoja waumini, ziko safi zaonia, chuki hawazithamini, mbona twakosea njia, kuteta kwingi kwa nini?
Abedi, saa ngapi?
Tunamu.